Kwamba kupewa hii miaka 2 Nabi haiwezi kawa ni kama mtego ambao wanaokizingua. Sisi tunataka utufikishe hatua ya nusu fainali bwana, hata tuchukue kombe at least. Tunajua kuna wakubwa zaidi yetu. Haiwezi kuwa ni mtego.
Kwanza kikubwa Nabi mwenyewe ameshajua wapi alikosea, umeona, na viongozi wake wapi wamekosea. Kwa hiyo sasa hivi ni wamepata nafasi kubwa ya kujipanga na kujipanga uzuri wake wanaelekea kwenye usajili, umeona. Nadhani washaanza kufanya usajili wa kimya kimya, na imani sasa hivi huu usajili wanaofanya Yanga ni ripoti ya mwalimu. Wanakwenda na matakwa ya mwalimu, anachotaka ni kitu gani. Kwa sababu Nabi mwenyewe alisikika akisema kwamba hii ambayo Yanga tunaiona tuseme sasa na msingi. Kwa hiyo bado anaanza, ana mpango mrefu endelevu wa kuitengeneza Yanga ambayo itakuwa tishio na bora zaidi kwa Afrika, kwa bara lote la Afrika hili. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani na kocha Nabi kulingana na uwezo wake, umeona, kwa sababu tokea alivyochukua yeye timu mpaka hapa ilipo unbeaten mechi 30 sio shughuli ndogo mzee. Umeona, na vile performance ya timu inaonekana. Umeona? Japo umesema, tulisema samani uli nyuma kidogo sema ulisema Yanga na Simba wanafanya usajili wa kimya kimya. Unaona, lakini kimya kimya mzee, mpira ucheze chumbani. Umeona? Utasajili kimya kimya, utachukua wachezaji kimya kimya, lakini mwisho wa siku tutakuja kuona uwanjani. Unaona, kwenye pitch ndio tutakapoona kwamba yaliomo yamo au ndo kimya kimya ilikuwa kimya kimya kama ya pesa au kimya kimya ya mipango. Wao wenyewe watakaoeleza mashabiki wao, bwana, kimya kimya ilikuwa ya maana gani endapo kama wachezaji tuliochukua ni hawa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga mimi nadhani kwa sasa kocha hata kama baadaye kulikuwa kukiwa na sintofahamu ya kuregarega, ina maana tutasema kumbe kocha wa Yanga uwezo wake ulishia pale, huku mbele huku shughuli hakuna. Kwa hiyo hata kama Yanga watakuja watamtimua kwa hapo baadaye, watakuwa wako sahihi kulingana kile alichokitaka. Nadhani sasa hivi wanakwenda wanampatia. Umeona? Au yote alivyotaka sasa hivi wanakwenda wanafanyaje? Wanampatia. Kwa hiyo ni jukumu lake yeye kuongeza ujuzi wake, kuwapa uwezo vijana wale. Unaona, mimi Nabi namwamini ni kocha mzuri, sio kocha mbaya. Umeona, japo alikotoka huko ndo walimfukuza labda kuna nadhani kwetu sisi hapa kulingana na ligi yetu na jinsi tulivyo na aina ya wachezaji wetu na aina ya ligi yetu ilivyo, Nabi atapa mafanikio Yanga wakiendelea kumtumia vizuri, na kama viongozi watatimiza yale matakwa anayotaka kocha. Unajua kwanza ili uwe na timu lazima uwe na kambi nzuri. Kambi nzuri nadhani kambi nzuri Yanga wanayo. Unaona, nadhani kwa labda tuseme kwa Tanzania wao kambi yao kidogo ndio inaonekana. Ushaona? Uwe na pre-season nzuri. Nadhani Yanga kwa pre-season mwaka huu wanaweza kufanya pre-season nzuri. Uwe na kikosi bora na wachezaji bora ambaye anayetoka na anayeingia wanakuwa na uwiano sawa, kama mapungufu yanabaki ni mapungufu madogo sana. Yanga kikosi hicho wanacho. Hata ukiangalia kikosi walichocheza jana Yanga, nadhani wale wengine wote walikuwa hawapo, lakini timu imepambana na wamepata matokeo. Ushaona? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kocha Nabi kama Yanga wataendelea kumwamini kama hivyo wanavyosema, kama sina uhakika kama wamempa, lakini nadhani wamesema baada ya mechi ya jana au mechi ya fainali nadhani ndio watakaa watamsikiza anataka nini. Nadhani katika maongezi yao wamesema washafikia sehemu nzuri, na maana hadi watakapomaliza michuano ya nani ya Azam hiyo nini Federation nini hiyo, mimi na imani watampa mkataba mwingine. Mambo yatakuwa sawa kwa Nabi na haina kikosi kilichokuwa na Yanga wakiongeza kuziba ziba mianya na mapengo yaliyokuwepo, Yanga itakuwa bora sana msimu huu na msimu ujao. Yeah.
Kuna swala Sadiki ameligusia kuhusiana na shirikisho tunaita Azam Sport Federation Cup. Endelea kukaa na sisi, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii kubwa zaidi Instagram, Facebook na hapa YouTube. Na tunarudi tunapata mapumziko kidogo alafu tutarudi kwa Sadiki tuangalie Azam Sport Federation Cup tarehe 2 pale Sheikh Amri Abeid kitaeleweka pale Arusha, anauzungumziaje? Nyuma ya kamera ni Edo Boy.